Usisahau watu waliopo duniani. Dunia imejaa watu wengi, lakini nataka kuzungumza leo watu wa aina tatu. Watu wa aina tatu ambao wapo katika dunia hii, wengine ni marafiki zako kabisa. Kundi la kwanza ni watu ambao walikusaidia sana wakati unapitia magumu. Watu hawa mara nyingi ni kundi la watu wachache ambao wako tayari kwenda pamoja na wewe, wako tayari kukusaidia katika magumu, wako tayari kukusaidia katika nyakati ngumu pale unapopitia changamoto nyingi. Watu wa namna hii wapo duniani. Kundi la watu hawa unapaswa kuliheshimu sana, kwa sababu ni kundi la watu ambao wanakubali kusimama na wewe mwanzo na mpaka mwisho. Kundi la pili ni kundi la watu ambao walikuwa ni sababu ya wewe kuingia kwenye matatizo. Kundi la watu ambao hawa ni wale ambao walisababisha aidha matatizo na walikutengenezea zengwe ama walikutengenezea mazingira ya kuingia katika hali ngumu ya maisha ya kwako. Kundi la watu hawa kama lipo na unalijua, ni kundi la watu ambao wanapaswa kuogopwa sana, kwa sababu kwa lugha nyingine ni wauaji. Ni watu ambao hawako tayari kuona ukisurvive, kuona ukiendelea katika kuishi. Kwa hiyo kundi la namna hii ni kundi ambalo linapaswa kuogopwa sana, kuogopwa sana. Lakini kuna kundi la watu watatu. Hili ni kundi la watu ambao wao walipoona umeingia kwenye shida, walipoona umeingia kwenye matatizo, hawa watu walijitenga na wewe, wakaona ya kwamba sio mwenzao tena, wakakimbia. Na haya mambo yanatokea katika taasisi mbalimbali, aidha katika familia, aidha katika jamii, aidha katika jumuiya, aidha katika kanisa. Watu ambao ulipokuwa pamoja nao, ulipokuwa vizuri katika muktadha wa maisha ya kwako, hawa watu walikuwa pamoja na wewe. Lakini siku tu umeingia kwenye shida, kwenye magumu, kwenye matatizo, kundi la watu wa namna hii liliamua kujitenga na wewe, wakakimbia. Nini ushauri wangu kwako? Ninakushauri tu kwamba Mungu umuweke wa kwanza kwenye maisha ya kwako, kwa sababu Mungu habadiliki, ila wanadamu wanabadilika. Kwa hiyo sasa, kama kuna watu ambao walikuwa pamoja na wewe kwenye magumu, waheshimu, waombee, ili Mungu aendelee kuwatunza na wasibadilike kulingana na mazingira. Lakini vile vile kama kuna kundi ambalo lilikuwa pamoja na wewe wakati uko una raha, una maisha yako, lakini ikafika wakati ili kundi likakimbia, ninakushauri tu, kama ukija kutoka kwenye hiyo hali ngumu, ni kundi hilo hilo litaweza kurudi kwako tena. Ninakushauri usije ukakubali kupokea mtu. Ni kweli kwamba mtu anaweza kubadilika, lakini wanadamu hawaaminiki. Mwamini Mungu, usiamini mwanadamu. Weka imani yako kwa Mungu. Mungu ni kila kitu kwenye maisha kwako, na Mungu akubariki. Kwa heri.